Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Leo ndio ile siku ya tarehe 6 ambayo wapenzi wa burudani na michezo walisubiri kwa hamu sana kumshuhudia Alikiba akitumbuiza mbele ya maelfu ya watu, lakini pia akitumbuiza mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kweli Alikiba amefanya hivyo licha ya kwamba usiku wa kuamkia leo alikuwepo kule Kenya kufanya show, lakini bado ameingia ulingoni tena Benjamin Mkapa na kufanya show nyingine ambayo kila mmoja anatoa maoni yake juu ya show hiyo. Lakini hizi ni picha ambazo ndio muonekano halisi wa Alikiba ulivyokuwa kwenye performance hiyo ya leo pale Benjamin Mkapa Stadium. Sasa baada ya Alikiba kufanya hii performance kumaliza, kama unavyojua Tanzania kila mmoja anaposti kwenye Instagram na anakuwa anaweka maneno kutia comment juu ya kile kinachoonekana kwenye content hiyo. Sasa watu wameshare video za Alikiba akiwa anaimba, wengine wakisema kwamba ameua sana show ya leo, lakini wengine wakisema Alikiba alikuwa amepoa sana. Mi sijui ukweli uko wapi, nadhani wewe ndio unaweza kushare comment hapo kwenye sehemu ya comment kwa kunieleza umeionaje show ya Alikiba pale Taifa kwa Benjamin Mkapa. Okay, sasa story kubwa sasa hivi mitandaoni ni maneno aliyoandika msanii Zuchu wa WCB kwenye Instagram muda mfupi tu baada ya performance ya Kiba kuisha. Baada ya Kiba kumaliza kuperform, malkia kutoka Usafini Zuchu ametia neno kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambayo maneno ya Zuchu yananukuliwa kama vijembe au kijembe kwa Alikiba. Kama una kumbukumbu nzuri, nadhani unakumbuka kwamba Zuchu alishawahi kuperform kwenye Simba Day na alishuka na kamba kama alivyoshuka Harmonize, sema tu engo ndo zilipishana, lakini alishuka na kamba vile vile na vibe lilikuwa la kutosha. Sasa leo Alikiba ameingia kifalme, amevaa crown huku akiwa ametupia jezi yake ya Simba na vitu fulani hivi vyekundu vyekundu kama unavyoona hapo kwenye video. Hivyo ndivyo Alikiba alivyokuwa ametokelezea leo pale Taifa. Na kwa kweli Alikiba ametoa show nzuri. Sasa baada ya yeye kushuka on stage akakutana na ujumbe huu kutoka kwa mwanadada Zuchu LDY kutoka pale WCB. Zuchu ameshare video yake ya siku alipokuwa akitumbuiza pale Taifa kwenye siku hiyo hiyo ya Simba Day. Ameshare video yake, nadhani hii ilikuwa mwaka uliopita kama sikosei. Baada ya kushare video ilionyesha alivyofanya unyama pale uwanjani, akaandika hivi: angalizo kwa wasanii, hizi ndio Super Bowl zetu, tusizichukulie poa, maana timu soka zimetuheshimisha, hivyo nasi ni vyema Simba Day kubwa, ni vyema Simba Day kubwa kutokea kwenye historia. Upangiliaji wa show, mavazi na kila kitu, na ilifanywa na mwanamke na wanawake wenyewe. Mimi ni Zuchu. Hivyo ndivyo alivyoandika Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naomba nirudie vizuri ili tuweze kuelewa Zuchu anamaanisha nini katika ujumbe wake ambao amechapisha kupitia Instagram. Amesema, angalizo kwa wasanii, hizi ndio Super Bowl zetu, tusizichukulie poa, maana timu za soka zimetuheshimisha, hivyo nasi ni vyema tuziheshimishe. Ikumbukwe kuwa hii ni moja kati ya Simba Day kubwa kutokea kwenye historia. Upangiaji wa show, mavazi na kila kitu, na imefanywa na mwanamke na mwanamke, wanawake wenyewe, na mwanamke mwenyewe ni mimi Zuchu. Yaani hapa Zuchu anasema kidesign kama na this hii show ya Kiba. Anasema Kiba ni kama hakuiwekea maanani show, ameingia kikawaida kawaida sana, yani ameona simple simple tu. Wakati anasema Zuchu anasema haya ndo matamasha makubwa na yanayostahili kupewa heshima kwa sababu ndio Super Bowl zao, nazo pia ndo zinawapa heshima. Hivyo ndivyo alivyoandika Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa yeye anasema kwamba kwenye hii video ambayo alivyoingia pale Benjamin, kwa kweli siku hii nilikuwepo kwa Mkapa, kiliwaka kweli, Zuchu aliwasha moto. Lakini sasa leo Zuchu anataka kutuambia kwamba yeye yuko zaidi ya Ali. Anamaanisha kwamba Alikiba hajapangilia mambo vizuri ili kuweza kufanya kweli pale kwenye siku ya Simba Day. Sasa kuna maoni ya watu kadhaa wanayatoa, ikiwemo wengine kupiga screenshot huu ujumbe wa Zuchu kuposti kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Nadhani hapa kuna comment kwenye upande wa Zuchu.
Kuna watu wamecomment kama Esma Platnumz, dada yake Diamond Platnumz. Kuna Barbara ambaye alishawahi kuwa CEO wa timu ya Simba, lakini pia kuna Kerry Mastori, Sud Brown na watu wengine mbalimbali. Hapa comment ya Esma Platnumz ilikuwa inasema, utakuwa umeumia hujapewa show wewe mwana Simba, njoo Yanga, acha kulilia, acha kulialia. Hivyo ndivyo alivyoandika Esma Platnumz. Anamwambia Zuchu kwamba atakuwa anaililia show, yani ameumia kuona show amepewa Alikiba, kwa hiyo ameanza kulialia mitandaoni. Kama anataka show basi ahamie Yanga mazima. Barbara amesema Maizuchu, akaweka emoji ya upendo na moto. Watu kama Sud Brown amesema hapo maana yake unampiga dongo Kiba. Yaani kuna watu ambao kuna huyu amesema Zuchu wewe bado mdogo sana, acha maswala ya kuwatupia vijembe watu ambao wangekuzaa. Hayo ni maneno kutoka Instagram kwenye page ya Zuchu, watu wakicomment about maneno yake ambayo ameongea leo. Kim Kaindo anasema basi basi Zuchu inatosha. Huyo ni IT wa WCB. Kuna huyu ambaye alimwambia Zuchu, na ikumbukwe uliiga kwa Konde Boy kwenye tamasha la kilele cha wiki ya wananchi. Alafu Zuchu akaja hapa akamjibu kwamba ikumbukeni kamba ya kaka yenu kisha mfananishe na hiyo. Hivyo ndivyo alivyojibu Zuchu alivyokuwa anajibizana na watu mbalimbali huko Instagram. Kumbuka kamba ya Harmonize ilikatika, kwa hiyo kidogo aumie. Ya Zuchu ilikuwa very professional. Ndio hapa Zuchu anamjibu ushabiki kwamba nenda kaangalie kamba ya kaka yenu alafu angalie ya kwangu. Lakini kuna Magigo Kahama anasema copy and paste kutoka kwa Konde Boy. Yaani hapa kuna watu wengi sana ambao wanamwambia Zuchu hana ukubwa wote kwa sababu alichokuwa anakifanya zilikuwa ni copy and paste kutoka kwa wasanii ambao wametangulia kwenye game kama Harmonize na wengineo. Kwa hiyo Alikiba leo amefanya show pale, na show yake kwa sasa watu wengi kweli kweli watu wengi kweli kweli wanaposti huko Instagram. Wanaposti. Lakini kubwa lingine ni mavazi aliyovaa Alikiba. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema Alikiba amevaa mavazi yalotoboka. Kuna screenshot ambazo zinatembea nao kwenye mitandao, picha zikionyesha nguo ya Alikiba design kama katikati ilikuwa ina shida hivi, kama ilikuwa ina kitundu fulani hivi, jambo ambalo watu wanaenda mbali na kudai kwamba Alikiba alikuwa amevaa nguo ambayo imetoboka. Sio hiyo tu, na nadhani muda si mrefu nitakuletea video ya kuchambua mavazi aliyokuwa amevaa Alikiba yote mwanzo mwisho, kwa sababu kuna mavazi mengine anasemwa ameazima kwa Marioo. Hayo ni maneno ya waja mitandaoni wakifananisha mavazi ya Alikiba na mavazi ya Marioo. Una lipi la kuniambia kupitia sehemu ya comment hapo? Nadhani ulitazama vizuri hii performance ya Kiba, na kama hujaiangalia nadhani inapatikana YouTube, unaweza kaingia kwenye channel mbalimbali ukasearch Alikiba live, Alikiba live at Simba Day, na hisi watakuletea hizo video na utaweza kuziona, na ndipo utakuja kutokea comment yani namna gani wewe ulivyojaji show ya Alikiba pale Taifa. Endelea kuwa pamoja nasi, kikubwa hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ila on time kupokea taarifa mbalimbali. Kwa hiyo Zuchu anasema Alikiba kaichukulia hii show poa poa. Na hii ni Super Bowl. Alitakiwa ajiue kwelikweli kama Zuchu alivyotaka kujiua siku ile kuninginia kwenye kamba. Lazima ufanye kitu cha ubunifu zaidi. Je, kuwasili kwa Alikiba uwanjani kwa upande wako uliona hajatumia ubunifu au inakuwaje? Niwekee comment kwenye sema comment na usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,